Kikao hapa.
Eh bwana.
Sikia kikao cha kamati kuu, oya we, kikao cha
Kikao cha kamati kuu. Cha kamati kuu. Cha kamati kuu.
kamati kuu,
Cha kamati kuu.
cha kamati kuu,
Cha kamati kuu, kikao.
cha kamati kuu, cha kamati kuu. Oya leo kispider tunajua eh.
Eh bwana.
Utasikia tu piu.
Tumeruka.
Noma sana.
Eh bwana, noma sana, tuko na Bongo Spiderman.
Ah.
Eh bwana, karibu.
Bana, asante.
Huyu jamani hatari sana mpo. Anaweza akakuvuta akakutoa hapo akakuleta hapa kwake.
Eh bwana. Eh bwana, tuko live pia YouTube, unaweza pia ukatuangalia. Jamaa kasheheni hapa alipofika tu mkwara wake, hajapanda ngazi.
Oya huyu kapaa.
Kapaa.
Alafu niko siamini unajua.
Eh?
Niko naonaga jamaa labda ni mapicha picha nini kupaa kule.
Eh.
Alafu kumbe ana viuno huyu bwana.
Eh bwana. Ana uno moja la feni mbovu hivi eh?
Hatari sana okay.
Naomba binue hiyo mic kidogo hii.
Binua tena. Ni mic tu lakini achana na habari za uno ziweke uno mwachie H baba.
Mambo ya uno hapana. Bwana, karibu sana.
Bana, shukrani sana.
Mambo ni vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Hii ni The Industry na hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani.
Yeah.
Tunakuwa tuna mijadala, tunajadili, baadaye tutamleta mtoto mzuri wa kwetu wapi kidogo studio na kwenye kuwe na unyunyu unyunyu kidogo, mambo yazidi kwenda.
It makes sense.
Bana.
Noma sana.
Bwana, tunajaribu kuangalia kuna ulazima kwa shabiki kujua umuhimu wa digital platform kwenye kutengeneza hela kwa msanii. Yaani ukienda kwa msikilizaji wa kawaida, yani mshabiki wa kawaida wa muziki, wa filamu, ukienda ukimwambia kuhusiana na Spotify, yeye anaona kama anaelewa.
Yeah. Yeah. Anaelewa? Au kwenye video za Spider-Man zile za YouTube, inavyoanza video kuna tangazo pale. Shabiki, kuna mwingine ana skip. Chwap. Umeelewa?
Hataki hata hilo tangazo lenyewe.
Ehe, sasa unaelewa kwamba unavyoskip unamnyima Spider-Man mitonyo? Umeelewa? Au unaelewa kwamba unatakiwa uliangalie lile mpaka mwisho alafu ndio endelee kuangalia content ya Spider-Man? Umeelewa? Shabiki anafahamu hivyo vitu vyote. Shabiki anajua leo hii mitandao ipi inaweza kumpa hela mtu ambaye yeye anamshabikia au anampenda ama mtu ambaye anataka kusikiliza kazi zake ama kuziangalia. Kuna engo nyingi sana ambazo leo hii tutazigusa, lakini tukijadili mengi, na uzuri kwamba pia Api naye ndani ya Mbanyu na amepewa bonge moja la tagi. Unaweza ukaamini Api, unaweza ukaamini Api anatokea Mwanza.
Umeona bwana we, hapi unaweza kadhani yuko da hapa miaka kama 20 iliyopita hivi. Kumbe
Huwezi ukaamini kama anatokea Mwanza, lakini ndo ni pisi moja hivi ndefu kali imeenda juu.
bana, bana.
Nice.
Jako mambo vipi?
Shikamoo bana.
Uko vizuri?
Shikamoo Ibra.
Bwana karibu.
Uko poa? Nice. Naoma bana.
Bwana, amechelewa kidogo.
Yeah. Yeah.
Kidogo sana. Lakini jamaa anaitwa Bongo Spiderman.
Yuko tuko sawa.
I know.
Wakati huko mwanzo huyu singeweza kukutana naye. Spiderman huyu bwana, licha ya kwa huyu Spiderman wake ana mauno.
Oh, yeah. Namjua.
Unamjua?
Yeah.
Tulikuwa tunajaribu kuangalia kuna ulazima kwa mashabiki kujua umuhimu wa digital platform. Yaani mfano wajue jinsi hapa akitoa ngoma anapataje hela. Labda akiziweka kwenye YouTube unapataje hela?
Yeah.
Kuna ulazima kwa nani, kwa shabiki kujua.
Shabiki.
Yeah. Umuhimu upo kwa sababu yale ndo maduka ya wasanii. So ndo mahali ambapo tunapata pesa.
Yeah.
Mweke vizuri Bwana.
Yeah, ndo mahali ambapo tunapata pesa. So yale ni kama maduka ya wasanii. So kuna umuhimu wa mashabiki kujua.
Unaona, nilikuwa nasikia mtandao kama Spotify ndio ambao unatoa pesa nyingi kuliko mitandao mingine.
Yeah. Of which is true.
Lakini pia ukija ukicheki wabongo ambao wanaingia huko ni wachache sana.
Yeah.
Yaani kiasi
Au hakuna.
wapo lakini ni wachache sana kiasi kwamba mitonyo kwa wasanii imekuwa mpaka usikilizie YouTube, sijui usikilizie Boomplay hivyo.
Yeah.
Lakini da sehemu kama Spotify ambapo inatoa pesa nyingi ndio mashabiki sasa wenyewe wamegoma kunani, wamegoma kwenda.
Ndio shazi. Wamegoma kwenda. Alafu sasa kuna ile mitandao ambayo ndio haitoi mitonyo kihivyo, ambayo wenyewe ukinunua simu zao, kuna simu fulani mpo ukinunua, unaikuta ile app iko tayari pale.
Tayari.
Umeelewa? Kwa unakuta shabiki yeye anachokifahamu ni kwamba bana ni Boomplay tu. Sio, umeelewa?
Yeah.
Hafahamu kwamba kuna mchongo wa Tidal, kuna mchongo wa Spotify ambao mtu anaweza kaingiza mtonyo mrefu sana kwa msanii. Sasa wasanii tunafanya nini? Yaani Appy, kama wewe unatumia effort gani kumwezesha shabiki yako ambaye anakufuatilia ili akupeleke at least hata kwenye sehemu kama hizo za Spotify, ili wewe next time streams zile milioni 1 za Spotify ziweze kukufanya wewe uweze kubadilisha maisha yako pia?
Kikubwa ni kumwambia, kwa sababu usiposema, kwa sababu ndio maana nikasema yale ni maduka, eh?
Yeah.
So wewe ndo una kazi kubwa ya kutangaza duka lako. Umeona, na sasa unajua biashara ambayo inakulipa, sehemu ambapo inakulipa. So wewe ndo una kazi kubwa kama msanii ya kuambia kazi zangu zinapatikana sehemu fulani. So unapiga debe hivyo. Though wao sasa ndo wakisikia okay, so yupo Spotify, so naenda kustream hivyo. Yeah.
Kingine kizuri nilichokipenda Da Boy, leo hii Appy tayari kesha kuwa ni mzungumzaji mzuri. Ni tofauti na siku ya kwanza ile alikuwa bado anakauoga kauoga hivi, akiuliza swali anatafakari yani kama nusu saa, afu anaanza kukutafutia jibu, lakini
Ile iliyopita si alikuwa amemezeshwa, ameamua kufika pale hawa watangazaji tunawajua.
Wanaweza kaacha kwa kuuliza muziki wakaanza kuuliza mahusiano.
Sasa wewe focus.
Bwana, Spiderman, wewe kazi zako unaziwekaga wapi? Yaani unaziwekaga wapi na unadhani zinakulipa?
Kwanza salama.
Aisi kwema.
Na mtu yoyote anahitaji nyuzi?
Hapana.
Nadhani tuko sawa. Bongo Spiderman kazi zake anaziweka of course kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, YouTube na yeah, malipo ya kwenye hizi platforms bado sio makubwa kama ambayo inabidi yawe. Ukilinganisha na wenzetu mbele ambavyo wanazitumia na wanapiga hela nyingi sana. Mi nadhani shida ipo kwenye bado watu wetu, kama alivyosema David pale, duka sisi ni duka, wao ni wateja. Kwa hiyo wateja wetu bado hawajapata hiyo elimu kwamba sisi bwana tusipo skip ili tangazo, Epi atapata hela nyingi. Tukiliangalia tangazo mpaka mwisho, Spiderman atapata hela za kununua nguo mpya ili akakatike vizuri. Umeona? Kwa hiyo na kikubwa ni hiyo elimu ambayo bado haijafikia hawa ambao David amewaita ni wateja wetu. Which of course ni wateja.
Okay.
Yeah.
Wewe ni content creator. Wazo la kwanza kabisa wakati unatamani kuwa content creator, maybe ulifocus kufikia watu wa aina gani na umewezaje kwenye kufanikisha hilo ambalo uliliwaza mwanzoni kabisa?
Okay, so nimekuwa nikifanya kazi ya content creating kwa muda wa miaka 5 kama sio 6 sasa. Nakumbuka nilianza tangu nikiwa high school back in 2017. Mwanzoni it was just for fun, to be honest, it was just for fun kwa sababu I was a comedian back then, nilikuwa mcheshi shule nini. Kwa hiyo nikapata tu ile bwana, hebu anza kuonesha sasa huu ucheshi wako kwenye social networks. Kwa hiyo nikaanza kufanya, lakini nilipoanza kukua sasa ikabidi sasa nikae chini baada ya kuona impact sasa ambayo inaanza kuipata baada ya hizo content na nini. Ikabidi nikae chini, nika set audience kama ulivyoniambia, I mean, kama ulivyoniuliza. Na kitu cha kwanza ambacho mimi nili target ilikuwa ni wanafunzi wa chuo. Kama mtu ambaye alikuwa ananifuatilia tangu 4 5 years back atakuwa anajua kwa sababu hii Spiderman imekuja kama ina mwaka mmoja. Back then nilikuwa nafanya content zingine. So ni target kwanza wanafunzi wa chuo, nilikuwa nafanya zile content za chuo, which of course niliweza. So ikafika time I needed to change and boost something, then tukafika hapa kwa Spiderman.
Okay.
Yeah.
Ni kweli unatamani kuwa Spider?
What?
Unatamani kweli kuwa Spider-Man? Kwa sababu sisi tunafahamu kwamba hiyo character ni ya Spider ambaye ni Marekani, au sio? Watu washaichukua, washafanya movie, washatengeneza pesa, ni content ya mtu kabisa. Ni wewe una target ya kitu gani, au tu kufurahisha? Una enjoy kama vile mauno manini?
Kwanza kabisa sitamani kuwa Spider. Mimi ni Spider. Kwanza kwa sababu ili uwe Spider inabidi ung'atwe na buibui. Na mimi ning'atwa na buibui.
Uling'atwa na buibui mwaka mmoja uliopita.
Niling'atwa na Eh, ning'atwa na buibui nikawa Spider. In recent Hii content ya Spider-Man imekuja kwanza ni ku entertain. That's my primary goal ambayo ilikuwa mwanzoni. Ilikuwa ni ku entertain kwa sababu I am an entertainer. Yeah. So entertain. Pili niliona kwamba this is something unique. This is something ambayo kwa hapa kwetu bado haijafika. Kama kweli umeona ya kuna Spider-Man mbele, kuna Spider-Man sijui Nigeria. Lakini hapa kwetu ilikuwa bado. Kwa hiyo nikasema niki impact hapa kwetu, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupiga pesa kwa kupitia hii content. Na kweli mwaka jana ndo kati ya muda ambao nimefanya hii kazi ya content creation kwa muda wa miaka 5, mwaka jana ndo mwaka ambao nilipiga hela nyingi sana. Kwa sababu nilipata brands nyingi, endorsement nyingi kubwa, sio tu za kawaida, kubwa. Kwa hiyo first it was entertainment na pili ilikuwa ni kupiga pesa.
Okay. Una deal vipi na hizi watu wanazozungumza kwamba bana, mkata viuno ule, umeelewa, unapita barabarani, unajua mpo wa Bongo bado hatujazoea ile kwamba tukimkuta api ana shuti barabarani afu tukaona kwamba ni kitu cha kawaida, unajua Yaani lazima tumletee mieyusho fulani kwamba hii jamani, au tukajaa pale na vitu kama hivyo.
Exactly.
Wewe content yako kidogo ilikuwa inafikirisha katika viuno barabarani, yani ulikuwa unawezaje kuishi na ile situation ya watu wakikuchukulia negative sana?
First and foremost, mimi ni mtu mmoja ambaye niko confident sana. Yaani kama confidence ina range from 1 to 100, mimi nadhani nina 101, imezidi kidogo. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa big deal kabisa na haijawahi na haitakuja kuwa big deal. Kwa sababu I just go, naenda barabarani nafanya what I know mimi ninachokifanya. Ninajua my target ni nini. Kwa hiyo watu wanakuja baadaye. Baada mimi kwanza nisha shoot, nisha post. Sasa ndio tuje tuangalie watu. Lakini sio eti watu wanistopisha mimi kwenda kufanya content, hapana. Kwa hiyo mimi ilikuwa fresh. Yaani mimi nilikuwa ready kwa ajili ya kila kitu, japokuwa kuna wakati ilivuka mipaka kidogo ikafika kwa wazazi. Unajua tena wazazi ni watu ambao sensitive baada ya kusikia vitu kama hivyo ambavyo viliongelewa back then.
Kwamba kijana anapiga uno live bila chengani, uno analimwaga mchana kweupe, jua kali.
Ogopa sana.
Kijana anasababisha daa, jua liwake na joto lizidi, mbu wazidi kwa sababu ya uno analopiga kijana.
Alafu ukizingatia rangi rangi sasa hivi za mjini zivyo nyingi.
Bwana.
Njano, nyeusi, bluu.
Bwana. Bwana we. Bwana we. So mimi bwana kidogo mimi na mashaka kidogo. Yaani mimi siwezi kiukweli kabisa.
Hapo huwezi.
Yaani
Huwezi.
Kwa nini usiweze?
Bwana, ulikuwa unasoma IFM au bado unasoma?
Yeah, nimemaliza IFM.
Umemaliza pale. Yeah, ndio maana nasikia Kiingereza kipo.
Anakuambia mimi I'm confidence. Yani, nice, very nice.
Na mwaka jana by the way hawezi kujua, lakini kuna endorsement ambayo anaizungumza. Mimi mwenyewe mwaka jana nimeshiriki kwenye kumpa hela huyu. Wala hawezi kujua.
Hawezi kushtukia.
Hawezi kujua.
Ila kwenye mchongo wa hela ambao jamaa uliipataga sana mwaka jana, ila mpo pia alihusika.
Nilikuwepo, nitamwambia baadaye. Safi sana. Mimi napenda ni kama hivi nikiona kijana anaweza kajiongeza akafanya kitu chake, kitu ambacho sio kila mtu anafanya, umenielewa?
Yeah.
Yani akaamua kubuni kitu, kaja na kitu chake na nini na nini na nini.
Yeah.
Tunaenda sehemu kama YouTube hivi ambako unapeleka hizi videos na nini nini. Pressure gani unaitumia kwenye kuipromote zaidi? Maana hata nikiangalia namba zako za Instagram sio ni kama ni kubwa. Unawezaje?
Watu. Mimi na watu ambao ninafanya nao kazi, ambao wote tuna lengo moja. Mimi nina promote kwenye account zangu ya Instagram na TikTok. Yani I mean ku promote jambo ambalo nimelipeleka YouTube. Vile vile hao watu ambao niko nao nyuma vile vile wananisupport ku promote hizi kazi kwa sababu nina timu kama ya watu watano mpaka sita. Kwa hiyo mimi nitapost kwangu, yule mwingine atapost kwake, yule mwingine atapost kwake. Kwa tukija tukiunganisha nguvu tunapata kitu kikubwa. Yeah, kwa mimi msingi wangu ni watu.
Ni watu. Haina noma. Api, tumezungumza mengi sana kwa upande wa Spider-Man kwa sababu tunatamani pia tujuane, unajua eh?
Yeah.
Ili hata msikilizaji ambaye ndo lengo muhimu zaidi ni kumuhusu yeye, shabiki ambaye leo hii ukimwambia link iko kwenye bio ni rahisi yeye kwenda kuclick na kwenda kufuatilia kazi zako.
Kweli.
Umekuja kwenye game tangu mara ya kwanza watu wamekufahamu, kuna vitu vingi sana vimetokea hapa katikati. So far mpaka sasa hivi tupo kwenye upande yani tupo kwenye hali gani? Situation yetu iko ipi? Kwa sababu game umeiona, umeshakaribishwa mpaka sasa hivi, hebu tupe report kwanza, hali ikoje?
Kwa upande wangu kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuseme ni kama nina mwaka mmoja na hayo maswali nimekutana nao na takriban mwaka, lakini kelele ni nyingi. Yeah, so nashukuru feedback ni nzuri, hasa hasa mashabiki. Kiacha tu na mashabiki, napata hadi mashabiki ambao ni wasanii wenzangu, kitu ambacho ni kigumu. Yeah, so unaweza usione wana comment wanafanyaje, lakini simu ni nyingi na siwezi kuwa mchoyo wa fadhila. Yeah, ukweli ni kwamba wananisupport sana. Wanaweza kuwa sio wote, lakini wananisupport. Yani support ni kubwa kwa wasanii na mashabiki. Yeah.
Tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo wasanii wachanga na wakubwa vita inapokuja pale msanii mkubwa anapotoa ngoma au wewe unapotoa ngoma alafu msanii mkubwa anatoa ngoma. Iliwahi kukukuta maybe kuna namna unaathirika na hao mashabiki, kwa sababu kumbuka mashabiki hao hao wa kwako ndio mashabiki hao wa Soggy Doggy na wengine wote.
Sasa maybe niseme kinachotuponza ni ushindani. Mimi ni napenda kushindana na kazi zangu mwenyewe. So sitaki kujipa pressure ya watu wengine wanafanya nini. So hata kama nimetoa leo kazi, then mtu msanii mwingine ambaye ni mkubwa pengine kuliko mimi akatoa kazi, wala hainipi wasiwasi kabisa.
Really?
Kwa sababu ni mtu ambaye nashindana na kazi zangu mwenyewe. Natamani kile kitu ambacho nilitoa mwanzo kizuri, next time nitoe kitu kizuri zaidi. So najipa pressure mimi mwenyewe, nashindana na mimi mwenyewe. So niko kwenye room yangu. Yeah.
Una uhakika?
Yeah, yani ameamua kwamba akitoa goma siku hiyo hiyo na Alikiba.
Tu viewers wake anaondoka nao.
Na namba vipi zina, licha kusema umepata hata mashabiki wapya ambao wengine pia hata ni wasanii. Namba zako vipi kama YouTube uko na wapi?
Ni nzuri. Yeah, ni nzuri.
Sepa ilikufikisha maeneo mazuri kidogo?
Yeah, ilinifikisha sehemu nzuri sana sana. By the way inafanya vizuri na kazi ambazo natoa pia zinaendelea kufanya vizuri. So kila leo nazidi kukua. Hata ukiangalia Instagram yangu nilipokuwa mwanzo sio nilipo leo sasa hivi. Na hadi wale watu ambao wamenifollow ni watu wazito wakubwa. So mimi najiona kiukweli napiga hatua. Yeah, na sioni kama kuna haja ya kurudi nyuma ama kusema no. Yeah.
Kitu gani ambacho sasa hii kwa wote unaweza ukajadili hapa. Kitu gani ambacho mashabiki wa Tanzania wanakwama? Hao ambao wanawafuatilia nyinyi, ambao ndo wanasikiliza, wana stream na nini na nini, wanakwama wapi? Ambapo sasa nyinyi inabidi muwasaidie.
Sehemu ambayo wao wanakwama. Kiukweli ni mimi nahisi kwa sababu mashabiki wana nguvu kubwa ya kusupport muziki wetu. Kitu ambacho mimi naweza kusema labda ni kwenye uchaguzi wa music. Ni muziki gani wanaupeleka. Kwa sababu hiyo hata wao wenyewe wanalaumiana sometimes, unakuta kabisa wanalaumiana. Hey, mbona huu muziki mzuri na haujaenda? So sio kosa la msanii, ni kosa lenu. Kwa sababu nyinyi ndo mnaamua nini kiende mtaani, nyinyi ndo mnaamua chakula gani mtumie. Umeona? So usije ukajilaumu, mbona hivi? Hapana. Kwa ni hivyo wao tu product zile, kwa sababu kitu kizuri ni kitu kizuri. Yeah, sasa shida ni ile kwamba mtu anaangalia tu, ah, huyu ni fulani au aje hivyo.
Mashabiki hao Spiderman.
Yes.
Umemsikiza wapi? Mashabiki wanakwama wapi?
Nizungumzie kwenye upande wa content creation, Mimi siku zote nalia na kitu kimoja.
Upande wako wewe, yeah.
Mashabiki wengi wanaangalia ubaya kwanza kabla ya uzuri. Yani they go for the negative before the positive. Hawaangalii content imelenga nini. Wao wanaanza kujaji kwanza kabla ya kuangalia content. Hapo tu mimi
Of which is ndo true, ni kweli kwamba mimi najaji kile ninachokiona.
No, like, yeah.
Bro, umekata viuno barabarani.
What's the point? Yani you have to know kwamba
Sasa inakuwaje tena hapo?
The point
Mpo wewe, hiyo shughuli ndio ishaisha.
Ishaisha bo.
Unataka tena mimi nianze kusema kwamba Nianze kusema, "Oh bana, huyu mtoto wa Mungu, tumsikilize tena, tumpe nafasi ya pili"?
No. No, the point is, ninachojaribu kusema ni kwamba mimi najulikana. Like I've been doing this for over 5 years. Najulikana ni content creator. Hata pale kwenye ukienda tu kwenye bio yangu unakuta pale. Ukishuka chini.
Ngoja, unajulikana kwenye digital platforms, amini kwenye mitandao, kwa social media, au unajulikana mtaani? Yaani kwamba unajua ile mtaani mimi nimekukuta wewe unakata viuno Sinza kwa Remi pale.
Okay.
Na mimi sipo Instagram, sipo TikTok, sipo hapo. Mimi tu ni mzee mmoja hivi na kitabu changu safi.
Una dunia yako ya peke yako.
Eh, na dunia yangu ya peke yangu. Yani for the very first time nakukuta pale Sinza kwa Remi, mzee wangu, unayamwaga. Unataka mimi nianze kujaji kitu gani?
Ukifika pale, ukishafika hapo Sinza kwa Remi, si ndio?
Yeah.
Unanikuta ninayamwaga kama unavyosema.
Yeah.
Kuna cameras. Nipo na crew ya watu watano mpaka sita. Unaona kabisa hawa vijana wana shoot. You get me? Sio kwamba nimekusanya tu mass ya watu bila intention yoyote tu kwamba nimeamua tu kwamba hebu niende Sinza kwa Remi nikakatike. Hapana. Unaona nina crew ya watu tano mpaka sita ambao tupo serious. Ukitukuta sisi tupo location tuna shoot, ni watu ambao tuko serious. And the moment akisema action, viuno vinaanza. Akisema stop, viuno vinakatika, anakuwa mtu mwingine kabisa.
Oya, zingatia hilo neno.
Hebu action, hebu action. Okay, action.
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 Eh.
Twende.
Shangaa boy.
Kamera hizi pale, hizi.
Kamera hizi huko hizi.
Action.
Action.
Sasa ningepewa action na director wangu.
Sisi ndo madirector ujue hapo. Noma sana. Changamoto gani actually ushaikutana nayo kwenye hii mitikasi?
Ukiachana na hiyo, ni challenge ndogo ndogo kwangu mimi, masuala ya location, masuala ya vifaa ambavyo ni personal sasa hivyo. Yeah, hivyo mimi kwangu ni location, vifaa, lakini kikubwa ni hicho iko cha kwanza hicho.
Watu kuchukulia negativity.
Negativity, yani why don't you see the good before the bad? Hapo tu.
Ambayo wewe unafikiri itaisha sasa?
I think so. Yani tukiendelea kupush, kwa sababu hii ni kitu ya mindset, you know? Ni watu tu kuelimika, kufunguka kwamba sio kila mtu anayekatika basi ni hayo marangi rangi. Mbona kina Msondo Ngoma walikuwa wanakatika na bado mpaka sasa hivi, na hata ukienda kutwanga pepeta kuna vitu fulani bado vipo.
Kukatika kule bwana, unamzungumzia nani yule? Yule dansa ndugu yangu nani yule?
Ndugu yako?
Yule dansa anaitwa Super Nyamwela.
Super Nyamwela.
Super Nyamwela alikuwa anakatika, unajua kabisa huyu anakatika.
Hii ni bolingo na ngai.
Kikazi, kazi, yani kwamba hii Kazi.
Na hii ni kazi.
Okay.
Sasa wewe Spider unakatika unarudi nyuma hivi, yani unatuvuruga yani. Alafu unajua sasa, yani swala kwamba yani
Yaani sio kama unakatika kimieyusho.
Yani unajua kukatika.
Unajua.
Hapo si ndio unatupagawisha. Sio, umeelewa?
By the way, ana try ku entertain kwa sababu tuseme kila mtu Mungu amempangia njia yake, si ndio? Ina maana Spider-Man asingefanya hivyo, asingekuwa hapo alipo leo. Umeona?
Okay.
Asingekuwa hapo alipo leo.
Wewe unaamini kwenye kujiongeza, au sio?
Naamini kwenye kujiongeza, na shida ni kwamba familia ama jamii yetu sisi sasa hivi tuseme entertainment, kwa sababu ziko za aina tofauti tofauti, tuseme ndio inajaribu kuzipokea positive, kwa sababu ni kitu ambacho ukiamka asubuhi tukamwambia mzazi, "Mimi nataka kuimba," nakwambia, "We sijui mimi
Exactly.
Unaimba nini?
nataka ku dance," anakwambia, "Ndo nini?" Anakuuliza, "Ndo nini?" Eti hawezi kukuelewa, si umenielewa? So tunajitahidi kutoka huko sasa hivi angalau hata wakimuona Spider-Man ifike hatua badala ya kuanza kumjudge, unaanza kupiga makofi, unashangilia, unasema Anajiajiri.
Amefanya poa.
Umeona hivyo?
Yeah.
So tunatoka kwenye ile nani mindset ambayo tumetoka ni katika hali fulani hivi ya kuto, yani wazazi wetu wamezoea uamke asubuhi, wewe ukimaliza shule unatakiwa ukae ofisini, kwa ofisini tu uvae suit hivyo. So uje hapa unaniambia unataka kuwa yeah, mtu hawezi kukuelewa.
So uvae suti za Spider-Man,
So tunajaribu sasa hivi, yani tuseme Mungu naye yupo pale katikati katika kutusaidia namna gani na sisi tunasogea kule waliko wenzetu kina Beyonce. Yeah.
And one more thing, umesema wao wengine wanakatika kwa kukazakaza, which is yeah fine, lakini ningefanya kawaida.
Hey.
Isingekuwa kubwa kama ambavyo ilikuwa.
Wasinge notice.
Exactly. Yani nisingejiongeza vile na Mungu asingenibariki ufundi huo ambao ninao Spider-Man.
Ah, vijana jamaa fundi.
Anarudi kwa nyuma hivi.
Why do you want kipaji ambacho Mungu kanipa na huo ufundi go into waste?
Ngoja ngoja ngoja, kuna clip moja hivi kaipandisha. Yuko na mtoto mmoja hivi mzuri. Watu wanambia Spider-Man katika bwana. Jamaa akasema wewe mimi sio mambo yangu haya. Wakasema ah, utujui. Wakamwacha kaenda mbele afu akamwekea ile taarabu yake. Ah, si huyo hapa.
Alimwaga.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Anyway, Happy, kuna game mpaka sasa hivi ina vitu vingi unajua. Hata hivi tunavyovizungumzia vya Spider-Man ni moja kati ya tu vitu ambavyo vinafanya pia uendelee kuzungumzwa na nini na nini. Mbona tuoni? Yani wewe vipi? Yani wewe ukitoa ngoma basi jamani linki hapo umetulia.
No.
Ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kufanya matashtiti yale?
Itakuwa hujafuatilia and
Tukumkuta Happy huko.
No, mbona na kitu kabla tuseme hata leo nimeachia nyimbo yangu ya Mr. Oh sorry. Ni bado sijaulizwa.
Yani hujamuelewa. Wewe uko hujamuelewa Daboy. Yani mara tuende kwa yule dada sijui wa taifa yule. Tusikie oh Happy achafua hali ya hewa.
Yeah, kwa sababu kuna kitu pia hata mimi nimefanya. Hivi juzi kuna picha nimepost, nimeumia sana.
Ulikuwa umeumia kweli au ni kiki?
Sio kiki, sio kiki.
Kwa sababu sasa hivi tushachukulia, unajua kuna mtu alishaikufa. Kwa hiyo sasa kuumia sisi tunachukulia tu kawaida.
Mtu kafa leo afu tunasikia Katoa ngoma.
Mtu kafa katoa ngoma. Ni vitu vya kawaida.
Kwa sababu nilikuwa
Sisi ukiumia tutakwambia tu pole mama, nenda hospitali.
Ilikuwa location, tunafanya kazi ya kazi yangu hii mpya. So picha, baadhi ya picha kazi post. Umeona? So ni kitu ambacho kiukweli kuna watu ambao wamechukulia positive, kuna watu ambao japo kwa wale wanaoelewa moja kwa moja walienda, kwa sababu sikujibu, tuseme yani Nilifunga vioo kwanza, nikasema sasa ngoja niwaache kwa pambana.
Ulifunga comment.
Wenye kusema hii ni makeup, hii ni nini, kila mtu na chake. So ilikuwa hivyo. So mimi pia napenda kwenda nje ya box kama my brother pale. Sipendi tu kufanya vitu vya kawaida. Na kuna ni Ni radio ama ni nani ili ni post.
Nani?
Yani ile clip imetembea sana. Simu ni nyingi.
Kwamba umeumia, umeumia, pole na nini na nini.
Pole sana, Happy, Tunataka tukupe angalau hela ya nani, nikasema sasa hapa nikipokea
Ulikuwa unataka upewe na hela tena.
Ingenikuta mimi. Jamani, tunaenda break fupi sana, alafu tukirudi kuna wimbo wa Happy by the way.
Yes sir.
Amekuja nao, inabidi tujaribu tupite pite nao kidogo. Lakini mimi nakukumbusha wewe mpambanaji, wewe ambaye mpaka sasa hivi unaenda kulala hauna uhakika kesho yako itakuwa vipi, utaamka vipi. Mimi naomba nikusanue tu kwamba kuna mechi kadhaa, yani kuna mechi kama tano hivi. Ukienda ukabet kupitia Helabet hivi sasa, utakuja kunishukuru baadaye kwa sababu odds za Helabet ni bab kubwa. Panga mkeka wako jinsi unavyoweza kwa sababu Helabet wanasema mkeka wako
ushindi wako. Na sasa hivi ni rahisi sana kama wewe unatumia website ama unaingia kwenye website ya www.helabet.co.tz. Ukifika pale unajisajili. Ukishajisajili kwa haraka haraka utaulizwa kuhusu promo code, au sio?
Ndio.
Tia mjini pale kwa herufi kubwa MJINI ili uweze kupata bonus ya 100%. Ndivyo vyenye tunafanya.
You ready? Fasten your seatbelt.
Mjini FM 92.5.
Rejea na nilisema tukirudi natamani tuzungumze na Happy kuhusiana na ngoma yake.
Of course.
Kwanza mimi nimefurahi kwamba nadhani tumekuwa ni watu wa kwanza kumuita. Nimefurahi hicho.
Baada ya kutoa mchongo.
Baada ya kutoa mchongo. Ngoma inaitwaje? Najua yako ndiye atakuwa ni producer ama Ngoma inaitwaje?
Yeah. Bwana, ngoma inaitwa Mr. Hater.
Mr. Hater.
Ni nani huyo?
Mr. Hater.
Hater kafanya nini?
Mr. Hater bwana, ni idea but character anaweza kawa mtu yoyote. Kwa maana ya kwamba anaweza kawa mwanamke pia.
Kwa sababu bwana, kwenye jamii yetu tumezungukwa na mahater pia. Na hakika kila mtu kuna mtu ambaye ukimfikia unajua huyu ni hater, ananichukia. Hapendi mafanikio yangu. Na kuna mahali anafanya namna hadi yani unaumia, yani una feel ile pain. So Mr. Hater ni Mr. Hater.
Tumemzungumzia tu hater.
Tumemzungumzia hater.
Anaweza pia akawa shabiki.
Yeah. Anaweza kawa mtu yule
ambaye ikifika pale kwenye Spotify pale akiambiwa bana hebu lipia hivi, anapewa mpango ule wa kulipia. Kwa unalipia kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku, Ana skip.
anaona da.
Anaachana na huo mchongo ili mtu usipate pesa.
Bwana, na nina visualizer yake ambayo ipo YouTube tayari. Kwa nini nimefanya makeup? Kuna makeup ya kuumia pale, na ndio hiyo watu nani ile clip kimetembea. Watu wanajiuliza, hey, imekuwaje? Umeumia, umefanya umefanya. Pale kuna makovu mawili tu. Ukiangalia vizuri, kuna kovu la kushoto na kulia. Lakini mtu akiniangalia mara moja hatamani tena kurudia. Yaani anakuangalia mara moja na ui, unaona ana comment pale vitu anasema da jamani imekuwaje, yani hivyo. Sasa unajiuliza kwamba mahata jinsi ambavyo wanatuumiza, jinsi ambavyo wanachangia kutudidimiza yale maumivu tunayojisikia mtu anayekuchukia, jinsi anavyokuandama, yangekuwa yanatokea usoni, tusingeweza kutazamana. Tusingeweza kutazamana kabisa, kwa sababu ungekuwa hueleweki. Kila unapoumia kovu, kila unapoumia kovu. So nikikutana na wewe brother hapa na bro.
Huwezi kuniangalia.
Hivyo. Yeah.
Unanikwepa.
Daboye.
Yo.
Mimi nadhani ili ajieleze vizuri atuimbie.
Ya, piga kapela. Akajua kapela. Jeez.
Yeah. Jaco baby. You wanna put out the one man show. Me a fina be me a fina one blow. You're my skeleton in my closet, 'cause I be born ready. I'm on my lane. You try to break me, I'm not broken. You try to shake me, I'm unshaken. Me beg out to left me. Why I say, Mr. Hater, not bother me. I'm not faking, I'm not joking. Yeah. I wonder why you be hating me. I wonder why you trip on me. I wonder why I can jealousy, Mr. Hater. Show me mercy, Mr. Hater, Mr. Hater. I'm calling you backstab by your bad energy. Give me drama, I show you what I'm made of. If you're a man and I am man too, 'cause I'm a human, you're human too. Mr. Hater, Mr. Hater. I'm calling you backstab, but you wanna see me falling, when me falling, falling, falling down. You wanna see me burning, see me burning, burning to the ground. Your feet can never fit on my shoes, so don't really blame me for a fool, 'cause I'm really, really powerful. I wonder why you be hating me. I wonder why you trip on me. I wonder why I can jealousy, Mr. Hater. Show me mercy, Mr. Hater, Mr. Hater. I'm calling you backstab by your bad energy. Give me drama, I show you what I'm made of. I don't want your stress, don't bother me.
Hey.
Now why you say insanity, Mr. Hater? I'm calling you backstabber.
Oya, unaweza ukajua ni ngoma kumbe ndio inapigwa live.
Eh, bana. Sasa mimi nilisema
Ngoja upige tu beat.
Ngoja nipige tu beat amalizane nalo.
Yeah. Yeah. Backstabber. Yeah. Backstabber.
Jamani eh. Theobald Alphonse anasema nice voice Joe. Team kumaliza. Yes.
Unajua nimeshikwa na dua.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa nawaomba sana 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 wabongo na wasiokuwa wabongo pia kuweka tukale ka utaratibu ka kusapoti vipaji kama hivi. Msanii katoa ngoma yake, basi unaelekea zako kunakotakiwa.
Unakotakiwa huko kwenye ma digital platforms.
Tafuta ngoma nini, isikilize, iangalie, ili mradi wasanii wasogee. Sipendi mimi Wa si muumini wa kuona kila siku ni wale wale, yani kila siku wasanii wale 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 wale.
Kuna vitu Yaani wewe hutaki watu wabaki pale pale tu.
Ah, ah, wawepo wengi, sijui unanisoma.
Tutembee. Tubadilike badilike. Yeah.
Ah, kuna message nyingi sasa. Huyu anasema huyo mdada sio Mtanzania au vipi? Maana ni noma. Anaitwa Oxygen aliyetuma hii nani.
Oxygen huyu ni Mtanzania.
Ah, lakini pia
Ni Mtanzania.
Agi yeye anasema Api aisee ana sauti kali sana.
Thank you.
Oh yeah. Oh, mimi unajua siamini mpaka sasa hivi. Yaani ninachojua ni kwamba ile ilikuwa ni playback. Sawa. Alafu hapa ilikuwa kama anaifuatilia fuatilia tu juu juu hivi.
Hapana, mimi nimefanya tu kupiga beat.
Siamini.
Nimepewa wimbo pamoja na beat, kwa mimi nikapiga beat.
Sasa ni kwa niaba ya mashabiki ambao tunachukulia negative. Negative. Mpo ni kwamba uliipiga ngoma yenyewe.
Hapana. Hapana. Yaani si beat ile hapo.
Beat ilikuwa wapi?
Hii hapo.
Huyo ni Spider sasa. Ah, noma sana.
Haki ya mama.
Hatari sana.
Api, Kiingereza imekuwaje? Au umeona umekijipata na Kiingereza nini? Ndio sasa utafahamika vizuri zaidi. Na je, kwa zamu hii tunasambaza vipi hii ngoma? Kwa sababu siku hizi tunaona tunafanya hadi media tour Kenya, wapi, watu wanajiongeza sana. We ngoma kama hii ambayo umeimba na Kiingereza kingi ndani yake, plan ni nini?
Plan ni kwenda global pia. Kwa sababu mimi naamini kwa hapa nilipo, mtu mwingine anaweza akajishauri, mbona haraka, kwa nini amefikiria kuimba nyimbo ya Kiingereza? Lakini natamani kwenda global nikiwa katika umri, mimi nasema umri, umri huu wa sanaa hivi hivi, yeah.
Ukiwa bado tubinti tubinti.
Ili baadaye isije kawa surprise sana. Yeah, inabidi tu mashabiki zangu ifikie hatua watofautisha, okay, sometimes huwa anafanya hivi. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba nina mashabiki. Nina mashabiki Uingereza, nina mashabiki kwa sababu hizi digital platforms tuseme zimetufungulia sana dunia, kwa sababu tunakutana na watu ambao hatukutegemea, eh? Lakini pia mashabiki ambao hukutegemea, kumbe Canada inasikilizwa hivi, kumbe sehemu fulani inasikilizwa hivi. So na hakika kwa sababu kuna watu ama mashabiki walikuwa pia na kiu, unakuta pale comment watu wanasema anapenda mziki wako but I don't know, yani sielewi language ambayo unatumia, yani sielewi neno, sielewi maana, lakini nimependa the way una flow, nimependa beat, nimependa kila kitu.
Hujui anatokea wapi, Ah, yeye anasema kwamba mimi sielewi lugha,
So this time nikasema najua wale wataenjoy pia, lakini pia Tanzania wataenjoy kwa sababu wanawasikiliza kina Lema, wanasikiliza kina Ira, so nahisi bado tupo kwenye ukurasa mmoja.
Au kwa sababu pia Harmonize ni kutumia English pia kwa sababu mchongo umeenda viral.
No.
Ukasema na wewe upite na huo pepo kwa sababu sasa hivi English ni mchongo.
No. No. Kwa sababu mimi hata kabla ya Sepa, kwa sababu kwenye store ya ngoma zangu zipo pia ngoma za Kiingereza. Yeah, so na ukizingatia hizo ndo zimeni-inspire zimetu-inspire mimi na team kutengeneza Sepa. So hakuna ubaya kuachia nyimbo ya Kiingereza.
Oh yeah.
Huyo anasema huyo mdada noma sana, yeye anaitwa Lunya, yuko Zanzibar.
Lunya huyu anaitwa Api.
Huyu mwingine anasema hiyo ngoma inaitwaje tu download, hebu arudie kidogo bila beat maana.
Inaitwa Hater.
Wimbo unaitwa Mr. Hater.
Mr. Hater.
Alafu wewe jamaa
Nani shida? Shidi.
Sio hater kweli wewe.
Yeah.
Ene, huyu mwingine anasema huyo mdada na kipaji mashallah, hongera yake. Akaze buti. Huyo anaitwa Nauria, yuko pande za Fuoni Zanzibar.
Api. How you guys connecting, like huyu jamaa na wewe? Nyinyi mnaweza mkakutana sehemu hivi kweli mkafanya kazi?
Kabisa.
Ni engo gani?
No offense. Kwa sababu kama tuko kwenye ukurasa mmoja wa entertainment. Yeah. Na kwanza mimi naelewa, lakini mfano mimi nina ngoma ile ya utanizesha.
Huyu mwenzako taarabu sana.
Ya kutambatamba hivi na nini.
Anafaa kabisa kuwa character mle. Baba utanizeesha kwa sababu kila siku ukiamka unaenda kukata viuno. Maana da.
Barabarani unakuta uko Mlimani City pale.
Kata mwaga uno.
Watu wako hivi. Twende, twende, twende. Unapita kwenye gari hivi unaangalia ni nani huyo anaambiwa twende.
Hapo wakati huo mimi ndo nabeba beseni tena la mboga naenda kuuza mboga, afu ukirudi usiku unadai chakula mzee.
Yani Yani nini?
Inauma.
Hii ngoma jinsi ulivyosikia uno limo ukiamua kulipiga uno.
Yaani humu je, Spider ana maono haya
Mawili.
Ana uno uzazi na uno feni. Hii Mr. Hater hili ni la miuno feni.
Miuno feni.
Tena feni bovu.
Yaani imagine mtu
Yaani tena hapa nimekaa naifikiria hii nyimbo wakati anaimba pale kwenye "Why you trying to want nene", najiona kabisa nikiwa daraja la Selander.
Imagine Mr. Hater alafu anakata.
Likiwepo buno.
Buno fulani hivi. Mogojo. Ah, hatari sana. Noma sana.
Imagine tuna dakika 5. Tuna dakika 5. Ule mjadala by the way ulikuwa ni kama umeshaisha tulivyotoka break. Mimi natamani kwanza watu wajue hii ngoma umesema imetoka leo, inapatikanaje kama mtu mmoja hapo alivyoulizwa.
Okay.
Tuelezee kuhusiana na huo wimbo, na umesema tayari kuna video ambayo ni ya visual.
Yeah.
Labda video rasmi yenyewe itakuwa ni lini?
Soon, soon. Siwezi promise kwa sababu ni mipango ya timu, eh. So vitu vingine nitakuwa navuka mipaka maybe hivyo. Lakini soon official video.
Unavukaje mipaka? Kwani Jako si yupo hapa eh?
Maybe aje aeleze mwenyewe.
Jako ndo uko kwenye timu, wewe ndo mtoa go ahead kwamba jamani sasa tutoe hili jambo.
Aseme. Video lini?
Jako tu kabla tuzungumze tuweze kufanya kwa sababu tunaona kabisa hii ni global way. Yaani huu mchongo inabidi uondoke kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Mipango ya video, umeelewa?
Yeah.
Ma challenge yayo, ma TikTok, manini, kwa sababu ndo mashabiki hao tunaowazungumzia. Tuna connect nao vipi? Tunawaelekeza vipi kwamba bana huku ndo kwenye hela na tunatakiwa sisi twende huku tufuate hii michongo.
Yeah, nafikiri hata sisi wenyewe kama team kufikiria kufanya Mr. Hater ilikuwa ni moja ya lengo ni ile hapa, kwa sababu tulifanya Sepa. By then kipindi kile watu wengi mimi mwenyewe kama producer nilifanya ngoma nilikuwa naona hii ngoma mbona kubwa, tukitoa watu hataelewa. Lakini nishangaa wa Bongo wameipokea vizuri. Unamwona Spiderman ni content ya mtu ambaye yuko Marekani, lakini huyu jamaa yuko Bongo alafu ana mashabiki wa Bongo wanamfuatilia. So that is why hata sisi tumeona tusiogope. Yaani sisi watu wasanii wana vitu vizuri ila wanaogopa saa nyingine, ah, nikifanya hivi watu hawaelewi. Hapana, hapana. Spiderman huyu anaongea Kiingereza sana. Anaelewa. Kwa hiyo
Yes, no, yeah,
vitu viko vizuri.
I got you, I got you.
Kwa upande wa Mr. Hater, video iko njiani. Ya ngoma imetoka leo na visualizer ipo YouTube tayari. Yeah, so watu wategemee video anytime ita drop na nini, yeah.
Unafikiri humu ndani tulivyokaa nani anaweza kawa na dalili za kuwa Mr. Hater?
Mimi naweza kusema hapana, hapana, lakini
Wote roho safi humu ndani.
Unajua Mr. Hater ni content ambayo kila mtu anaye. Ila ni ngumu kusema kwamba kila sehemu ukiwepo kila sehemu na ukawa unasema kuna hater hapo, basi na wewe mwenyewe utakuwa ni hater.
Hater.
Yeah, lakini kimsingi ni kwamba sisi wote kama binadamu katika namna moja au nyingine kila mtu ana hater. Unajua kabisa da huyu mtu hapendi maendeleo yangu.
Yeah. Atu hate bwana. Sisi tunapiga mahesabu by the way, tukipita kwenye page ya Spiderman tutakutana na zile video ambazo unafanya actions. Unajua eh? Pigana, unamtia mtu ngumi, unamtolea ile nini ile. Inaitwa waves. Yeah, buibui ile shwa. Umeelewa eh? Lini utaendeleza kitu kama kile tukatamani kukiona kwenye lisali moja sasa wakatupeleka Cinemax tukakaa pale tuna enjoy, umeelewa eh? Ndio unaweza kawa usifanye kivile kwa sababu ni content ya watu. Wewe ukatafuta namna fulani hivi ya kutuvuta sisi weekend tukaenda au kwenye kiwandani kwenye tambala la leo tukajadili mchongo wako. Nini ambacho kinakukwamisha wewe kufanya vitu kama hivyo pia?
Yes, ukiona zile videos ambazo zipo kwenye page zangu ambazo ninazifanya kila siku. Zile ni teasers ambazo nafanya tu action stunts mimi na washaji zangu. Lengo la zile pale ni kukaribisha hao watu sasa ambao watakuja Watapendekeza tukae mezani tutengeneze kitu kikubwa ambacho kitakuwa kirefu sasa chenye story na action na stunts kama zile. Kwa hiyo nitumie hii fursa sasa hapa Mjini FM kukaribisha kama ni kampuni, kama ni production company au ni mtu binafsi ambaye anaweza tukashikana mkono mimi na yeye pamoja na timu nzima, timu yake na timu yangu, tukaweza kufanya kitu kikubwa ili tuweze kutengeneza kitu kikubwa ambacho of course yeah, yani itakuwa ni kitu poa sana kama tukipata hata short movie fulani hivi ya dakika 45 mpaka lisali moja ya Spider-Man wa Bongo na vitu kama vile. Yeah, kwa sababu nimeona zile action watu wanapenda sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ya time pia ungemalizana na mashabiki zako ambao hao hao inabidi uelekeze leo hii wapi ambapo wewe huwa unatengeneza pesa na unatamani wawe wanatembelea huku mara kwa mara kwa ajili ya kupa wewe mtonyo.
Mashabiki zangu, Bongo Spider-Man anatengeneza pesa kupitia Instagram, YouTube, TikTok sio sana kwa sababu TikTok kuna process, kuna baadhi ya process ambazo inabidi ziwepo ili uweze kupiga pesa. Kwa hiyo ni Instagram na YouTube kwa sasa. Instagram kama kuna mtu ana kampuni yake anataka tu niwe influencer, I am well good kwa hilo, kwa sababu kama mtu anafuatilia page yangu anaona aina za content za matangazo nimekuwa ninafanya, ziko poa. Mimi mwenyewe nakubali ziko poa. Kwenye matangazo viuno sio kama vipo vingi, ni vichache tu.
Tasikia nauza iPhone. Tuchanganya bwana. Sasa tuangalie iPhone, tuangalie kiuno.
Mwisho kabisa, mashabiki zangu nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport. Ila wanawake jamani, naomba niwaambie kitu kimoja. Msimsumbue sana Spider-Man. Spider-Man ana mahusiano yake sana I say.
DM. DM. Wanakuja DM.
Kwa sababu hii nguo kuna namna, kuna vitu vinaonekana. Sasa vile vitu vinaleta sana jamani. Nipo hapa Mjini FM, I'll speak this in English. Bongo Spider-Man, I have a girlfriend. She's out of here, she's in Slovakia.
Ah, ndo mna share na Jaymondi?
Hapana. Hapana.
Yule mzungu.
No. Mzungu wa Jaymondi ni Isabella. This is, yeah.
Sawa, Isabella Afro.
Yeah.
Wa kwako wewe ni?
I have a girlfriend.
Ambaye ni mzungu pia?
Yes. I have a white girlfriend. I have a girlfriend. I have a girlfriend. She lives in Slovakia. And
Mahusiano fulani vya mbali, ukimisi unapiga shwa shwa.
Long distance fulani vya web. So
Kaisha chungulia safari.
Noma sana.
Yeah.
Okay.
Bwana, ni kama muda wetu umekata kabisa.
Yeah, Appy, sema na mashabiki pia tumalizane na show.
Instagram natumia appy_tz. Nyimbo zangu main zinapatikana kwenye digital platforms zote duniani. So ili kuendelea kustream, kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Appy, unaenda tu kama ni Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, unaandika Appy TZ, then unaenjoy muziki mzuri kutoka kwa Appy. Lakini pia YouTube Appy, search Appy TZ, then enjoy muziki mzuri kutoka kwa, but usisahau kusubscribe, like, comment.
Hapo ndo napowapendeaga Wasukuma. Kwenye kusubscribe tu.
Bwana.
Tulikuwa tunamsubiria, unajua sisi nayo tuna uhate fulani hivi.
Yaani tulikuwa tunasubiria hapo tu. Tuone.
Tuna uhate fulani hivi. Yeah.
Leo Nice Billionaire anasema nice voice happy, uko fresh sana msanii mwenzangu, much love.
Yeah.
Lakini Teo anasema show iko hot mbaya, yeye yuko zake Mwembe Chai Magomeni.
Nice.
Kwa ndani alafu anasema mimi na boy tuna kesi nice. Sasa sijui kesi gani.
Oya, oya, oya mshangazi wangu niachie.
Mambo nani, mambo gani haya?
Sitaki mimi kushare vitu na nyie.
Jamani, ilikuwa ni poa sana by the way. Shukran sana Jako kwa kufika pia.
Yeah.
Bongo Spider-Man, keep pushing, keep going, au sio eh?
Pull up, pull up, pull up.
Up as always, au sio eh?
Yeah.
Shikilia pale pale usiachie.
Yeah.
Sally Nice ni Appy, yani A P P Y.
Y.
Sio happy ya furaha.
Toa H, toa H.
Toa hiyo H hapo mwanzo.
Thank you.
Yeye kaandika hivi, mpwa ni happy au happy?
Ni Appy.
Ni Appy ya A P P Y, au sio bana? Jamani, mimi ni Sogi, yule pale ni kakaangu wa kuitwa Kamishna Da Boy.
Sasa mpo siongelewe chelo biti.
Ah, sio biti, mimi nataka kupiga wimbo sasa.
Acha biti bwana, alimalizie huyu.
Aimbe tena.
Aimbe kidogo, aimbe kidogo. Kidogo.
Hatuna muda, tupige wimbo.
Kidogo mbafu na unaimix huko jukwaji.
Tupige wimbo wenyewe bwana.
Wimbo wenyewe muda tumeshapita kabisa, yani hatupo yani.
Tukiwapa show sana Tukiwapa show sana wataninyima show.
Haya, mpa. Eh, bana, good time. Yeah. Oh, yeah, bana, ilikuwa ni good moment au sio, quality time fulani hivi kiwandani. Hapo hapa anamaliza na Mr. Hater.
One man show. Me a finna be, me a finna one blow. Yeah, I'm a skeleton in my closet. Got me.